Mimi naitwa Kasamalo, niko na MONI CENTROZONE. Bana bro, kwaje?
Mambo vipi baba?
Kama kawa.
Maka.
Nimeona katika wasanii ambao mwaka huu umeanza vizuri, umetoa smash hit na Marioo, Bonge Goma. Umekuwa na mwendelezo mzuri unapofanya kazi na wasanii wa kuimba. How do you feel?
Najisikia vizuri kushirikiana na wasanii wenzangu. Ngoma zinapika au sio kama hivyo. Nafika mbali, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa collaborate, umeelewa? Ushirikiano pia una matter sometimes. Nilikuwa nikifanya kazi peke yangu muda mrefu, kwa hiyo mwaka huu ulikuwa ni plan yangu kufanya collab nyingi.
Moni ni rapper ambaye hata kama hajatoa ngoma, still tutamweka katika list ya marapa tano bora au marapa 10 bora. Unakuwa proud na legacy ambayo umeiacha ama alama ambayo umeiacha katika hip hop. Yanaweza kama hajatoa ngoma lakini bado unazungumziwa.
Hiyo pia kuzungumzia unatokana kwamba ni muda ambao unafanya vizuri na kwamba kazi nyingi zimefanya vizuri. Kwa hiyo hata kama unakuwa umekaa kimya kidogo, lakini kazi zako zinaishi, umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kinachomata. Kwa hiyo lakini kikubwa pia ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuendelea kuwa masikioni kwa watu, umeelewa? Na kuleta vitu vipya kila siku.
Kuna kipindi ulikaa kimya sana, kulikuwa kuna maswali mengi sana, Moni yuko wapi, anafanya nini? Ukaja ukarudi na ukatuonesha ukubwa wako kwamba ukimya ule ulikuwa una jambo, ukaachia mashini na Jux My Life, ukaachia ngoma na Marioo, zimefanya poa sana. Wakati ule ulikuwa kimya, ulikuwa unajisuka upya kuonyesha kwamba generation hii kwamba we ni mkali kuliko wanavyokuzoea.
Uko sahihi, lakini pia ilikuwa kwamba nilikuwa na kazi nyingi na kuna sehemu nilikuwa nataka kuvuka, kwa hiyo nilikuwa nafanya, umeelewa, kufanya renovation, kuchange formation kwa sababu na kama unavyoona nimekuja na kazi nyingi na consistency kubwa, kwa hiyo kujikuza kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo ya kuna muda mwingine una change formation ili kuweza kupiga hatua kubwa zaidi. Kama ndio maana unakuwa unajipanga.
Wewe ni rapper ambaye haujajitengenezea makundi. Sometimes kwenye ngoma zako waga unaachana baadhi ya wasanii in jokes katika njia ya masiara. Sidhani kama kuna watu wanajua ni serious. Umewini wapi kuto kujitengeneza katika makundi na wasanii?
Lifestyle ya mtu binafsi, na mimi nafanya kazi kwa kushirikiana na wasanii wengi na tunaishi vizuri. Kwa hiyo na mimi nimetengeneza mazingira mtu ani limit, mtu wa communicate nao, kufanya naye kazi. Kwa hiyo na nafikiri sisi watu wote ni Watanzania, ni watu wa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri kushirikiana kwa pamoja na kutokuwa kuna makundi, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi nimejaribu kujiweka hivyo kuwa niko peaceful na watu wote. Yeah.
Okay, sawa. Kuna kipindi nakumbuka Country Boy ni mwanao. Kuna kipindi mlikuwa karibu sana wakati Country Boy yuko pale Konde Gang katika lebo yake ya zamani, na ulikuwa karibu sana na Harmonize pia. Kuna ngoma moja ulimshirikisha mdogo wako anaitwa Godwin kama sikosei, ana tabia kuweka kitana hapa juu. Kuna verse ukawa umeandika kwamba Moni kutwa upo kwa Konde lakini demu wako kutwa yupo kwa Nasibu kwa Diamond. Ile verse hakikuletea shida kwa mashabiki wa Diamond labda kuzania kwamba ni mwana sana na Konde Boy na zile mapicha picha ambao wakati ule uko pale Konde Gang na mwana wa Country Boy?
Hapana, muziki ni art. Unatengeneza kitu ambacho kinafurahisha, unawapa watu mawazo, wanaona kitu kwamba sometimes unaweza mkawa mna interest tofauti, hata kama unakaa nyumba moja. Unaweza ukawa na mpenzi wako akawa anapenda Yanga au unapenda Simba, unaelewa? Au anafanya kazi Yanga, na unaweza ukawa unapenda Simba ila ukaajiliwa Yanga, unaweza ukawa unapenda Yanga ukaajiliwa Simba, umeelewa? Kwa hiyo haijakuwa na matatizo, na hivi recent unaweza kuwa umeona haya, nimekuwa niko close pia na Diamond na mishemishe nyingi, kazi za hapa na pale ambazo tunahitajiana, umeelewa? Kwa hiyo kama walivyosema, Moni sio mtu wa makundi, ni mtu ambaye yuko neutral na anashirikiana na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo muziki wangu waga una perception ya kupeleka ujumbe fulani kwa jamii. Kwa hiyo no hard feelings na sio personal ya.
Wakati ule 2020 nakumbuka ilikuwa mwishoni, kulikuwa kuna maneno mengi sana, walidai kwamba haukupaswa kusema vile, pengine ulimpa airtime ex wako. Kukukata maneno ya mashabiki kwamba ulimpa airtime sana, yakawa na diss anakuchana kwenye Insta story, lakini ulikuwa ujibu. Haikukata kipindi kile kama ulikuwa unampa airtime.
Airtime unampa mtu ambaye hajulikani.
Unaelewa? Hamna ya time yote inatokea, ile ni art. Art inalipa. Unapofanya art una deliver ujumbe kwa circumstance fulani ambayo imekutokea au ambayo ipo, alafu ikaleta shows, ikaleta streams, hiyo ni art inakuwa imefaulu. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni art na art imeenda imefika mbali. Yeah, man.
This time tuko na mnyama Simba karibu. Tunajua ukaribu na Simba bwana, kivyovyote vile kutakuwa kuna jambo. Wewe na Diamond ukaribu wenu haukuwa vile zamani, japokuwa Diamond ni msanii ambaye alionyesha kwamba anakukubali since unaanza game tunaanza kukuona kupa ya time katika Wasafi Festival, alikuwa na kutags uende na nini. Wewe na Diamond ukaribu wenu umekuwa close up sana nowadays. Kuna project inaunganisha ama ni wana tu umezidi?
Ah, ni swala la time tu. Ni time na yeah, ni time, unaongelea time. Unajua kuna muda unaweza kuona niko close labda na Belle 9, kuna muda unaweza kuona niko na Ben Pol, kuna muda kuna vitu ambavyo unavyozungumza. Kazi inakotesha tu kwa ukaribu, kama umesikia Chota Miela na zile vitu vingine nimeifanya na nimeendelea nikaendelea kusupport movement. Kwa hiyo kuna muda umefika hata kama kuna mnakuwa mko na distance na mtu, lakini unaona why, unajua zile mnaendelea kushirikiana na kuendelea kukuza tasnia. Kwa hiyo ni kitu kizuri, najisikia vizuri kwamba naendelea kufanya kazi na wanangu wote, au sio bwana? For love na Kinyamwezi kabisa.
Sawa. Una appreciate msanii kama Diamond kukubali mziki wa hip hop na kuwa karibu na wasanii wa hip hop. So rahisi wasanii wengi wa mziki wa Bongo Flava kuwa close up na wasanii wa hip hop, kupeana madeals kama hivyo, Chota Mihela, ma endorsement. Una appreciate kitu ambacho Diamond anakifanya kwa wasanii wenzake wa hip hop, kwa appreciate?
Yeah, sana wasafanya vitu vingi, sio tu kwa wasanii wa hip hop, kwa wasanii wengi. Kwa unaona albamu ya Barnaba, umeona vitu vingi, project ni nyingi. Kwa sababu mzazi kuna ana project nyingi, kwa hiyo yeah, man, pia anahitaji wasanii wengi kuzikamilisha hizo project. Kwa hiyo so we have to be there kwa ajili ya kuendelea kupush hii tasnia, ndio imeanza inakuwa. Kwa hiyo yeah man, ni kitu kizuri sana sana sana.
Sawa. Tumalizie na hii.
You already know.
Namjua Delvic wewe.
Jamaa ananijua sana, ana vitu vyangu vingi. Wana salute my man.